Muhusika mwenyewe huyu ndo mkaongee naye. Kuwavalisha hawa wazee kanzu hatuwajua wametoka wapi, alafu anatangaza ni wazee wa Ujiji, tena mashehe wa Ujiji wameruhusu kufungua baa. Kakosea sana, katukosea sana.
Acha shehe, mimi huwezi kunipeleka kwenye upumbavu ule nikashiriki, kwa sababu si utamaduni, haijawahi kutokea hata siku moja shehe wa Ujiji au kijana wa Ujiji aliosoma dini ya Qur'ani. Shehe, huu ni mji wa Kiislamu, Ujiji ni mji wa Kiislamu.
Binafsi mimi kama mkurugenzi niombe radhi kwa wazee wetu.
Bana, hizi ni ripoti za Ayo TV na Millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Kubwa zaidi, ripoti ya leo inatokea hapa katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma, maeneo ya Ujiji, ambapo nimekuja kuzungumza na wakazi wa hapa baada ya kuwepo gumzo la kijana mmoja ambaye amekuja kufungua pabu ya kuuza vilevi katika maeneo haya ya Ujiji, na wazee wa Ujiji walijitokeza hadharani na kuzungumza kwamba hawajapendezwa na kitendo hiko cha kijana kuja kuweka pabu ya kuuza vilevi katika maeneo haya ya Ujiji. Imezoeleka kwamba Ujiji ni sehemu ya ustaarabu, Ujiji ni sehemu ambapo wazee wa Ujiji hawapendi kuona sehemu ya kunywea vilevi pamoja na sehemu za nyumba za wageni kwa maana ya guest pamoja na loji. Nimeweza kuzungumza na wazee, lakini kitendo chao ambacho kimekuwa kimewashangaza na wamesema kijana huyo aombe radhi ni baada ya kuhusishwa wazee katika uzinduzi wa hii pabu mpya, kwa maana kijana huyo aliweza kutengeneza picha ya AI ambapo aliweka wazee kama wamekuja kuzindua hii pabu ambapo imezua gumzo.
Muhusika mwenyewe huyu ndo mkaongee naye. Kuwavalisha hawa wazee kanzu hatuwajua wametoka wapi, alafu anatangaza ni wazee wa Ujiji, tena mashehe wa Ujiji wameruhusu kufungua baa. Kakosea sana, katukosea sana. Lakini kwa kusema eti hili ni baya sana, mimi sioni kama kwa sasa hivi ni hatari, kwa sababu sisi wenyewe zamani watoto wetu wa kike walikuwa hawavai suruali, leo wanavaa suruali, wanatoka mnyumba zetu. Ni moja ya maendeleo, na huwezi kupata thawabu ukafikia kwa Mwenyezi Mungu peponi bila kukutana na haya mambo. Njia za Mwenyezi Mungu ni hizi, kukufuru au kushukuru. Sasa ni wewe sasa utaenda kwenda kushukuru au kukufuru, ni wewe. Sio kwamba ile baa inafunguliwa pale wewe umeshikwa mkono tu ukanywe pombe au ukafanye mambo yako mengine ya ajabu ajabu Mungu hakuyataka. Hukushikwa mkono na mtu. Leo watoto wetu wa Ujiji wanakwenda wanaenda kufanyia mambo yao yote Mwanga, ndio kuna mabaa unakuta Mwanga anafanya kama ni dhambi zao. Sheikh,
Kiuhalisia mashehe hawajahusika kwenye uzinduzi.
sidhani kama tutakuwa wamehusika na wala hawawezi kusubutu kuhusika, na hili litamkosti sana kutengeneza hii picha na kuwaweka eti ni wamevalisha kanzu na makoti eti ni mashehe wamekubali wanafungua baa. Ili litamkosti sana, kakosea sana. Yeye angefungua tu kwa njia zake zingine tofauti na hili. Na kama kuna mtu kamtengenezea hili, basi amtafute, akimpata amwadabishe, ampeleke na vyombo vya sheria.
Kosa kubwa kwa mimi naloliona ambalo amefika katika mji wa Ujiji kufungua baa na akaposti haya, kama ni yeye sijui, kama si yeye sina uhakika, ndipo alipofanya kosa kubwa sana. Lakini kama angefika akafungua baa akaitangaza baa yake, watu wakamwelewa, angefanya biashara, kwa sababu mji wetu hauwezi kuganda kila siku hivi hivi kuwa kwamba hauna gesti hauna nini kama alivyosema, kwa sababu leo itakuja gesti kwa kizazi hichi, lakini sisi tulipozoea tulikuwa hatuoni gesti, tulikuwa hatuoni baa. Lakini leo ilivyokuja baa kama ile, si kama ni jambo baya kwa mfanyabiashara na kama iko kisheria, narudia tena, ila kosa la huyu litamgharimu. Kama aliona hii ndio itakuwa defense yangu itaniokoa, basi kakosea sana.
Ile ya picha ya kutengeneza wazee.
Ya kurusha watu kama mashehe. Mimi nasema hao ni watu kama mashehe, kwa sababu hata midoli leo edict unaweza ukaivisha midoli ukageuza labda kuonekana ni watu, ukawavisha kanzu, ukawavisha kofia, kuonekana ni mashehe. Hakuna shehe katika mji huu, hakuna ustazi katika mji huu, hakuna maamuma katika mji huu kama mimi. Sikusoma Qur'ani, unaweza ukanipeleka katika upumbavu kama ule nikashiriki. Acha shehe, mimi huwezi kunipeleka kwenye upumbavu ule nikashiriki. Eti kwamba sasa leo mimi nimevaa kanzu na kofia Nasiinisha kwenda kufungua pombe. Hakuna shehe wa Ujiji anaweza akafanya hilo. Na kama litakuwa limeshasambaa sana, hili litamfanya biashara yake iwe ngumu. Tena na vizazi vya wazee hao. Sio wazee hao tu, mpaka vizazi vya wazee hao. Kwa sababu si utamaduni, haijawahi kutokea hata siku moja shehe wa Ujiji au kijana wa Ujiji aliosoma dini ya Qur'ani. Shehe huu ni mji wa Kiislamu, Ujiji ni mji wa Kiislamu. Kwa hili amewakosea sana mashehe adabu. Sisi tuna mashehe zetu hapa wanaheshimika, tunawaheshimu kama viongozi wetu wa dini, lakini kwa hili amewakosea adabu. Na wala yasitegemee labda hili linaweza likatufanya sisi tuwaone mashehe wetu ni wapumbavu, haiwezekani kuwa hivyo. Ila sisi tutamuona yeye amekosea.
Kweli, kwa sababu ni utamaduni tuliozoea sisi watu wa Ujiji, kwa sababu tumezoea baa ziko Mwanga, ziko wapi huko Mwasenga, sehemu mbalimbali, lakini kutokana na mazingira yetu tuliozoea sisi na jinsi tulivyoishi, tumeishi hivyo, kulikuwa hakuna baa sana, vilikuwa ni vigenge vigenge tu, kama watu wanauza magongo humo mauswahilini, wanauza vitu gani, ndio watu walikuwa wanakwenda wanatumia. Ujue wa hii baa kwa hasara haiwezi kukosekana, kwa sababu lazima iwepo, kwa sababu sehemu yote ni baa, lazima mambo yawe tofauti. Kuna mauzo humo, mabinti zetu wanaenda humo, umeshaona watu aina mbalimbali wanaenda humo kujificha humo. Kwa hiyo athari lazima iwepo. Wazee wa hapa hawezi kuona vizuri, lazima waone vibaya, hawezi kufurahia hili swala. Lakini kutokana na hili swala wamesema kwamba na mashehe wameenda kufungua, wanatupa kwenye mitandao umo ya aina mbalimbali kwamba shehe ameenda kufungua baa. Hakuna shehe anaweza akakubali kitu kama hicho, kwenda kuidhinisha kufungua swala la baa, wakati pombe inajulikana ni haramu, na mashehe sio ruksa kwenda kuishika pombe. Sasa hawa wanawasalilisha mashehe wetu, na si mashehe wetu tunawakubali. Umeshaona bana? Hii ni propaganda kuja kuwazalilisha mashehe. Kwa kutamani kuondolewa, hata mimi mwenyewe kama ningekuwa na uwezo ningekuwa inaondolewa tu, lakini kwa sababu sina jinsi, umeshaona tayari mtu kisha, unajua yule aliyokwenda kununua labda pale, kuna mtu anakwenda kununua sehemu kwa mtu, anakuja kununua kwa kumdanganya mtu kwamba mimi naenda kununua pale ile sehemu bwana, labda nitaweka nyumba yangu tu ya kulala mwenyewe, labda vipi, kumbe nyuma yake sio ya kulala yeye. Umeshaona, ananunua nyumba ya biashara kwamba kishapanga, mimi nikinunua pale nataka niweke guest, niweke hivi, niweke hivi, nifanye hivi hivyo. Umeshaona bwana. Kwa hiyo unapomuuzia yule mtu tayari anabadilisha matumizi kama yale, uwezo ukamtoa na katikaja kwa njia ya udanganyifu. Umeshaona, na wewe uliouza ile sehemu unataka hela. Umeona shida inapokuwa hapo, ndio hivyo.
Kwanza kuedit hao wazee kama mashehe wa mji au yani wazee wa mji ni kosa. Wenyewe kufungua baa sio kosa, wala mji wa Ujiji kuwa na baa sio kosa, lakini haya ambayo waliyofanya ndio itakuwa ni makosa. Ndio maoni yangu tu, sina maoni zaidi ya hayo. Mimi siamini kama unaweza kaathiri.
Kwa maana ya tamaduni
Si moja ya biashara. Tamaduni zinafikiaga hatua zinakuisha. Ni moja ya biashara. Mimi sioni athari zake. Athari ni hizo tu. Wenyewe wanatakiwa wafungue baa yao, wafanye biashara, maisha mengine yaendelee, hakuna zaidi ya hilo.
na kikawaida tuseme wazee hawawezi kuhusika katika uzinduzi kama hiki ambacho tumeona picha hizi.
Na hilo ndio kwa mimi mtazamo wangu, ndio watakuwa hawakutendea haki wale wazee. Kama waliwaedit, kama ni wazee kweli, kwa mimi hata wazee waliohusika kwa mimi siungi mkono hilo. Ila kibiashara wenyewe wanatakiwa waendelee kufanya biashara.
Gumzo mtandaoni ni watu wanakushutumu kuleta kitu kama hiki, hususan wazee wanasema pengine ni mambo yasiyofaa kimaadili, vitu kama hivyo, kutokana na mji ambavyo ulikuwa umetulia. Mji wazee walikuwa hawajawahi kuona kwa miaka mingi vitu kama hivi. Unawaambiaje wazee na watu ambao wanatupia lawama matamko mbalimbali kuhusiana na kwamba uondoe sehemu ya starehe hii?
Ni kweli nisiwe mwongo, mtandaoni yamepitikana mengi na watu wameongea mengi, na ni wazee wetu na tunawaheshimu, ni walezi wetu. Nafikiri walikuwa hawana nia mbaya, sema tu wasilishwaji labda ndio utakuwa ulikuwa tofauti, lakini tumeshajaribu kukaa nao chini, Nimeandaa timu ambayo ni wazazi wangu pamoja na baadhi ya ndugu zangu pamoja na wazee wengine ambao ni wa heshima. Wameenda wakaonana na baadhi ya wazee, wakakaa chini wakawaambia, na wakawaambia tu madhumuni yetu au nia yetu sio mbaya, ni kwa ajili tu ya maendeleo ya mji wetu, na nafikiri tumefikia pazuri. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona shughuli inaendelea, haijai kusimama, japo kuna baadhi ya matamko ambayo mtandaoni yametoka, mambo yamekuwa ni mengi, tumepitia baadhi ya changamoto nyingi, lakini tunamshukuru Mungu, kazi inaendelea na kila kitu kipo sawa. Lakini pia kwa kusisitiza ni kwamba wale ni wazee wetu na tunawaheshimu, na walikuwa hawana nia mbaya, walikuwa hawana nia mbaya kiukweli. Yeah.
Gumzo mtandaoni kuhusiana na picha ya wamevaa kanzu mashehe wakizindua hii pub, ambapo wazee wengine wamesema ujitokeze uombe radhi kuhusiana na kwamba haiwezekani utengeneze picha ambayo kama mashehe wakifanya uzinduzi wa hii pub.
Picha ile na mimi nimeiona mtandaoni kama ulivyoiona wewe. Unajua hapa mimi nakuwa muda mwingi nakuwa sipo hapa. Nasimama kama mkurugenzi, lakini hapa kuna timu. Yaani kuna timu kasa management imekamilika. So, hivyo vitu na mimi nilikuja kuviona mtandaoni. Lakini nafikiri mwenye majibu yote atakuwa ni manager. Hiyo picha mpaka inakuwa, mpaka wanaigenerate mpaka inakuwa hivi. Yaani nafikiri manager anaweza kutoa majibu. Lakini kabla hatujamuita manager na kuclarify hichi, binafsi mimi kama mkurugenzi niombe radhi kwa wazee wetu, niombe radhi kwa vijana wangu ambao walitengeneza ile picha kwa ajili ya kuleta taharuki. Kuna baadhi ya wazee, hata mimi mwenyewe simu nimezipata nyingi sana. Niseme tu samahani kwa ile picha na taharuki ambayo ile picha ilikuja kuzua baadaye. Niombe thamani, ni wazee wetu na tunawaheshimu kama wazee wetu. Sisi ni watoto, pale tunapokosea wasisite kutukumbusha wajibu wetu na kufata zile njia ambazo ni njema zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya Baba Jukes Pub and Lounge niseme samahani kwa wazee wetu. Tukianzia hapo kuiondoa, kwanza kwa mujibu wa sheria hatujavunja sheria. Lakini pia hii bar au hii pub unayoiona imeajiri watu karibia 13 mpaka 15. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaendesha familia zao kupitia hii ofisi. Unaposema kwamba tuifunge, ina maana kwamba kuna familia ambazo zilikuwa zinategemea hii bar. Unakuwa umefanya nini? Umeziweka kwenye hali ngumu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye swala la kuivunja au kuifunga sidhani kama ni swala nzuri. Lakini pia kutokana na maadili ya mji wetu kama jinsi tunavyofahamu, tutajitahidi, mimi tu niwahakikishie wazee wangu, tutajitahidi tuiendeshe kwa maadili na taratibu za misingi ya mji wetu wa Ujiji. Kuhusiana na watu sijui kujiuza, hapa hakuna mtu na hautosikia hizo taarifa, hautokuja kusikia hizo taarifa za kusema kwamba hapa kuna wanawake wanaojiuza. Wahudumu wetu ni wahudumu wenye stara, hata kwa mavazi yao wanavaa mavazi mazuri, wanafanya ni shughuli zao za kuhudumia watu peke yao na kwa ajili ya kufanya nini, kufikisha huduma kwa watu. Lakini swala la kujiuza halitokuja lisikike ili eneo. Mimi ni wahakikishie wazee wangu tu hilo.
Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Mimi naitwa Lee Dreams TZA wa Ayo TV.